Unapotaka kuongeza ukubwa wa maumbile yako ya kiume, jiulize kwanza kwa nini unataka kuongeza maumbile yako ya kiume. Kwa sababu iko hivi, wengi wanaotamani kuongeza maumbile yao ya kiume kwanza huwa ni hofu ya kutokumridhisha mwenza wake, lakini mwingine anaona tu fahari kuwa na uume mkubwa. Lakini kitu ambacho huenda haujui ni hivi, kumridhisha mwanamke wakati wa tendo la ndoa sio ukubwa wa maumbile yako ya kiume. Kumridhisha mwanamke kwenye tendo ni kwanza ujue namna ya kushiriki tendo la ndoa, lakini mbili, maumbile yako yasimame imara, lakini tatu ni kwamba uwe na uwezo wa kurudia tendo la ndoa na tena kwa haraka. Lakini kitu kingine ni kwamba ujue mwanamke wako anapenda nini au anapendelea nini wakati mnapokuwa mnaendelea na tendo la ndoa, alafu ni ujue nini cha kuzungumza kabla ya tendo na wakati wa tendo la ndoa. Iko hivi, ikiwa kama umezaliwa maumbile yako yakiwa yako katika hali yake ya kawaida, okay? Yani ni madogo wastani kawaida, ni kwamba hakunaga dawa ambazo zinaweza zikakuza maumbile yako kwa kiwango kikubwa sana na ukabakia kuwa hivyo na ukawa salama, okay? Kwa sababu kinachoamua saizi ya maumbile yako yakawa hivyo ni hormone na DNA, vitu ambavyo vipo tangu unazaliwa. Na unapojaribu kulazimisha kutumia dawa za kuongeza ukubwa wa uume, ni kwamba baadaye zinakuletea madhara, okay? Madhara gani? Ni kwamba kwanza ni kiafya wewe kama wewe. Kwanza zinaathiri hormone, lakini pia zinaathiri mzunguko wa damu, hali ambayo inasababisha baadaye kuja kupelekea hata changamoto katika kusababisha mimba kwa mwanamke. Lakini mbali na hayo ni kwamba unaathiri mwanamke wako, okay? Kuna baadhi ya dawa ambazo huwa zinatumika kubusti, okay? Manake uume wako unakuwa kwa muda, alafu baadaye unarudi katika hali yako ya kawaida. Sasa unapokuwa na tabia kutumia hizi dawa za kukuza uume wako kwa muda, ni kwamba mwanamke wako uke wake unatanuka, kwa sababu kawaida maumbile ya mwanamke huwa na tabia ya kutanuka kulingana na saizi ya uume. Sasa maumbile yale ya mwanamke yanapotanuka kwa kiwango kikubwa, okay? Siku nyingine ukishiriki tendo la ndoa maumbile yako yakiwa katika hali yake ya kawaida, basi utajikuta unashindwa kumridhisha mwanamke wako yule yule ambaye ndo mke wako. Sasa ukishindwa kumridhisha vyema mwanamke wako, ni kwamba utaanza kuwa na hofu, uoga, wasiwasi wa kushiriki tendo na mwanamke wako. Kinachokwenda kutokea ni kwamba unaanza kuruka nje ya ndoa au unaanza kumchiti mpenzi wako. Kwa nini? Kwa sababu maumbile yako ni madogo ukilinganisha na